Too bad for the gang. Welcome to Bona Story on the MRC. Nite mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, Vida Mswahili on the MRC. Nazungumza na nazidi kutoa zile update kila itwayo leo. Sasa kuna story ambazo zimeenda viral sana. Story ya Harmonize tunaweza tukasema sasa hivi imegusa number 1 on trending na vitu kaa hizo. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na nao pia walitoa wito kwa watu mbalimbali waweza kufika pale BASATA, na mtu wa kwanza ambaye aliweza kuitwa BASATA ni Baba Levo. Na leo asubuhi Baba Levo bwana ameweza kufika BASATA na kuna mengi sana wameweza kuzungumza pale BASATA na vitu kaa hizo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujafahamu kwamba BASATA walizungumza nini na Baba Levo, ila hichi ndo Baba Levo ambacho aliweza kushare na sisi waandishi baada ya kutoka kwenye hicho kikao kizito na wazee wa baraza, na haya ndo alikuwa akizungumza Baba Levo. Huyu hapa.
Cha msingi na cha muhimu, BASATA wanao maafisa habari wao na kila kitu, wao ndo wana mamlaka, sababu mpaka sasa hivi bado wao ndo wana mamlaka ya kuongea kuhusiana na swala hili.
Lakini kuna chanzo ambacho pia wamekuitia, I think watakuwa wamekwambia ndani wewe.
Vyanzo ni vingi, chanzo sio kimoja. Nikianza kuvitaja hapa nitamaliza na mimi sasa hivi nimeitwa Central, naenda Central Police kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka mengine. So kama tunaweza twendeni Central kule sasa ndio kuna kujimimina huku BASATA tuachie wazee. Central ni mambo nimeambiwa tumeshtakiwa na mambo ya Harmonize.
Sasa hicho ndo alichokizungumza B Levo Ba, mtaalamu wa manyumba, Baba Levo babake na Ruby. Na kama ulivyomsikia yeye mwenyewe kwamba hajaweka wazi ni kitu gani ambacho aliweza kuzungumza na BASATA, na BASATA bado wao wenyewe hawajaweka wazi ni kitu gani ambacho walichoweza kuzungumza na Baba Levo. Labda kuna hatua yoyote ambayo Baba Levo amechukuliwa ama kuna onyo ambalo Baba Levo ameweza kupewa. Sasa hivi anaelekea Central, huko ameweza kuitwa na anaenda tena kuhojiwa, na tufahamu kwamba kama ulivyomsikia kwamba anadai kwamba kuna watu wametoa taarifa kwamba wameenda kumshitaki kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa Baba Levo hafahamu ni kitu gani ambacho ameweza kuitiwa huko Central. Tunamsubiri baada ya kutoka Central ni nini ambacho Baba Levo anaweza kuzungumza au ni kitu gani anaweza kutuambia ambacho ameweza kuzungumza huko Central. Ila usiache kujoin na BonaTV every time, ila nakusihi tu subscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. Ilikuwa ni mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, Vida Mswazi, Vida Mswahili. Aye, walete kati wewe.